Jina lako ni nani?
ઓમ જાને ઓય ત્યાં બેકગ્રાઉન્ડ સારું આવવાનું છે.
Jamani, hapa ndo ndani ya Gabalema Island na kwenye hichi kisiwa tulipo sisi ni Aloe Vera Island.
બેકગ્રાઉન્ડ જોવાનું છે ભાઈ.
Ile hichi kisiwa mnachokiona chote hichi kwa majina yake yanajulikana kama Gabalema, ambao kwenye hivyo visiwa ndivyo wawekezaji wamekuja kwa ajili ya kuwekeza hoteli ziweze kujengwa huku za kitalii za kisasa kabisa, ambapo ndio kama kule tulipoweza kupita na boti ndio tumeweza kuona zile kule hoteli zinazojengwa.
ભાઈ
Zile ni hoteli ambazo ni kule chini kabisa kwenye zile kule nyumba ndio hoteli za kisasa wanazojenga kwa sasa hivi, ila kufika mwaka kesho nahisi zitakuwa ziko tayari, maana yake watalii wataanza kwenda kule kwa ajili ya kwanza kulala mle ndani na kupangalia mazingira yake jinsi palivyo.
લે હેડ ને ઓ દીપલા હોબરો ફેસમાં ક્લિક કરજો તો કીધું થવા દેજો અને પછી બ્રાઇટનેસ વધારજો.
Ni mazingira mazuri kiukweli, maana huku tuko kidogo nje ya mji.
બ્રાઇટનેસ વધારી
Unaona kabisa mji tulipowacha mji ule kule, ila sisi tupo huku hivi.
બતાવી ના લેશો. અરે મસ્ત આવે છે. આમ જો.
Ile pale ni Yacht Club. Sanane Island kwa hapa hivi inaonekana kule mbele. Unaona pale kwenye ule msikiti wa Mabohola kwa kule mbele kule pale ndio Sanane Island kwenye kale kisiwa kidogo katikati pale. Ile ndio Sanane Island. Lakini hapa tulipo Gabalema Island, alafu kwa kule mbele yetu ni Juma Island. Kile kule kisiwa ambacho kiko peke yake kule mwisho kabisa, kile ni kisiwa cha Juma. Kwa hiyo sisi hapa tulipo tunasubiri sunset hapa, alafu tupate na maelekezo hapa ndani jinsi alivyo, alafu tunaondoka. Hichi kisiwa kimeweza kuitwa Aloe Vera Island kwa sababu inasemekana ina aloe vera nyingi. Mnaona hizi hapa aloe vera zote hizi? Hizo zote ni aloe vera zinazopatikana humu ndani, ndio maana pakaweza kuitwa Aloe Vera Island mnapopaona humo.